Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa baraka ambazo Mungu amezidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuimarisha imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Kristo. Atujenge na atufungulie njia. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapata somo kutoka Ufunuo sura ni ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kwa malaika wa kanisa la Sarde andika: mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba nasema hivi: nayajua mambo yako yote. Najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia, kabla nacho hakijatoweka kabisa. Maana mpaka sasa sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu. Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, na wala hutaijua saa nitakapokujia. Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Mshindi atavikwa hivyo kwa mavazi meupe, nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Aliye na masikio basi na ayasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nayajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Nayajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Mungu anayejua mambo yako, mambo yangu, mambo yetu sisi yote, na anasema kwamba tunajulikana kuwa na uhai, kumbe tumekufa. Kumbe umekufa. Yaani watu wanapokuona wanafikiria uhai, kumbe wewe ni maiti. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunaonyesha Ukristo wa nje, tunaonyesha tu nje nje kwamba sisi tuko vizuri, tuko hai, kumbe hatuko hai. Ndio maana tumsifu Yesu Kristo. Uhai ni kukaa ndani ya Kristo. Ndio maana bado watu watakuja kanisani, pia waende kwenye waganga, Pia waite sijui waombaji wa aina gani, sijui wafanye nini, sijui waeke nini nyumbani ya ulinzi, wafanye vitu vingi ambavyo sio vyake Mwenyezi Mungu. Na mchana wako kanisani, wako kwenye misa, wanapokea Ekaristi. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kujua hata mwenyewe kama uko hai au umekufa, wakati unapata shida unafanya nini? Unakimbia ukuja kanisani uelezee mapadri usali, au unatafuta mtu akutabirie? Unatafuta mtu akupe dawa? Unafanya nini? Utajua kwamba wewe uhai au umekufa. Na ni wewe tu ambaye unakuja kanisani, na pia ni wewe ambaye unafanya hizi vitu zingine. Watu wako wa kanisa hata wanajua kwamba wakisema watu wako hai, watu watakatifu wasimame, watakutaja. Lakini sio ukweli. Wewe umeisha, umekufa. Kuwa uhai ni kuwa ndani ya Kristo kikamilifu 100%. Je, wewe umekamilika hivyo 100%? Au asilimia kidogo kanisani, asilimia ingine nje? Umekufa. Kuishi maisha ya kujidanganya. Kuishi maisha ya kujidanganya kwamba u mtu mzuri, lakini wewe ni mtu mbaya, umekufa. Yaani unataka watu wafikirie wewe ni mtu mzuri, ila hali wewe sio mtu mzuri kabisa. Wewe ni muuaji, wewe ndio unasambaza vitina, wewe ndio uko na wivu na chuki, wivu na chuki juu ya maendeleo na mambo mengine ya watu wengine inakusumbua. Unatesa na kunyanyasa watu, watu wako wa ndani. Yaani huko nje unatengeneza tu jina, lakini ndani umeisha. Yaani mambo yako yote Mungu anayajua. Anajua unajulikana kwamba uko hai, na kumbe umekufa. Ujulikane kwamba uko hai, kumbe umefanya nini? Umekufa. Tumsifu Yesu Kristo. Nayajua mambo yako yote. Sasa hakuna chenye unamficha Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo unaweza ukamficha Mwenyezi Mungu. Mungu anajua kila jambo.
Mungu anajua kila jambo. Haitakani ujulikane tu kwamba uko hai. Inatakana uwe hai. Watu wajue, watu wasijue, ukweli uwe kwamba uko hai. Sio tu kujulikana uko hai na ukweli ni kwamba umekufa. Kitu au mtu ambaye amekufa inamaanisha hana uhai. Na nimewaambia kuwa uhai ni kuwa ndani ya Kristo. Kuwa hai ni kuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo na kuishi kulingana na mafundisho yake. Ndiyo maana somo la leo tunaandikiwa kwa malaika wa kanisa la Sarde, andika hivi. Kwa wana Padre Pio, andika hivi. Kwa wote ambao wananisikiliza, andika hivi. Mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba nasema hivi, nayajua mambo yako yote. Hakuna kitu ya kumficha Mwenyezi Mungu. Najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa. Tunajulikana tuko na uhai, kumbe tufanye nini? Tumekufa, umekufa. Hii ni jambo mbaya sana kwamba watu wafikirie wewe uko hai na wewe ni maiti. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia kabla nacho hakijatoweka kabisa. Wake up. Naambiwa ukaimarishe kile kidogo ambacho kimebakia kabla nacho hakijafanya nini? Hakijatoweka, hakijachukuliwa. Chema. Amka. Imarisha matendo mema. Kile ambacho umepagisha ndio kikurudishie, ndio uhai wako uweze kufanya ni kurudi. Kama sio hivyo, hata hicho kilichobakia kitatoweka, kitachukuliwa, kitatoweka kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoanza msimu wa Kwaresma, imarisha kile ambacho umebakisha, ndio uhai wako uweze kurudi. Imarisha kile ambacho umebakisha, ndio uhai wako uweze kufanya nini? Kurudi.
Ndio uhai wako uweze kurudi. Imarisha, fanya jitihada. Imagine, Mungu anajua umekufa. Watu ndio wanafikiria uko hai, wewe umeisha. Maana mpaka sasa sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu. Je, matendo yako yako namna gani? Je, matendo yako yako namna gani? Ni makamilifu? Mungu hajaona. Anasema matendo yetu sio makamilifu. Yakiwa makamilifu, tutakuwa hai. Yasipokuwa makamilifu, uhai ndani yetu hauko. Je, unayafahamu matendo yako? Ni matendo ambayo inamtukuza Mungu? Ni matendo ambayo inafanya Mungu ajulikane? Unaishi aje? Ukristo wako uko aje? Unaishi aje na Ukristo wako uko aje? Tumsifu Yesu Kristo. Ukristo wako uko aje? Unaishi aje? Matendo yako, mahusiano yako na wenzako, mahusiano yako na wewe mwenyewe. Uko na moyo aina gani? Moyo wa kutakia wenzako chochote au moyo wa kugandamiza wenzako? Jiangalie, nataka tupate maamuzi, nataka tupate kujua kwamba huyu mtu yuko namna gani. Ujijue, je, niko namna gani? Niko hai ama nimekufa? Nataka uhai ule wa ukweli, sio uhai wa kujulikana tu uko hai, lakini wewe umeisha. Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu. Mapadri wamewafundisha kila siku. Kuna ile somo letu la wanapadri Pio. Unasoma Biblia, unafundishwa kwenye jumuiya, kwenye vikundi vya sala. Kumbuka yale uliyofundishwa na uyatii na kutubu. Badilika. Shika neno lake Mwenyezi Mungu.
Badilika, badilika, badilika. Neno la Mungu ambalo unasikia kila wakati likubadilishe, angalau uwe mtu tofauti. Uwe mtu tofauti. Utii neno la Mungu, utii mafundisho na kutubu. Yaani hayo mafundisho ya kubadilishe urudi kwa njia za Mungu. Tutakapokuwa tunapakwa majivu, tutasema Father atakwambia tubuni na kuiamini Injili. Badilika. Tunataka tuone mtu ambaye amebadilika na amebadilika kabisa na ameshika njia za Mungu. Badilika na ameshika njia za nani? Za Mungu. Usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, na wala hutaijua saa nitakapokujia. Jamani, na haya ndio maneno yanafanyika. Kesha, kaa macho, dumu katika sala, dumu katika maisha matakatifu, maisha ya sakramenti. Utakujiwa saa yoyote, watakupata ukiwa aje. Mungu atakupata ukiwa aje. Kwa hivyo kesha. Dumu katika sala. Kesha, dumu katika sala. Unapodumu katika sala, Mungu anaendelea kufungulia mambo mengine yote. Kaa macho. Tumsifu Yesu Kristo. Kaa macho. Amsha Ukristo wako. Amsha Ukristo wako. Usilale, amka. Usijulikane tu nje uko hai na kumbe umekufa. Hapana. Hatutaki utushtue. Kuna watu tunaona kanisani nini, lakini unaposikia mambo ambayo wanafanya, unaposikia uchoyo ambao uko nayo, unaposikia sijui nini nini, mpaka unashtuka kai, fulani wa maombi imekuwaje? Yaani tumekuwa tukifikiria uko hai, kumbe ulikufa kitambo. Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Tumsifu Yesu Kristo. Sio wote waliochafua mavazi yao. Kuna wengine hawajachafua, wachache hawajachafua mavazi yao. Naomba uwe mmoja wao ambaye hujachafua vazi lako. Hao wanastahili kutembea pamoja nami Wamevaa mavazi meupe. Hawajajichanganya na mambo ya ulimwengu. Hawajajivuruga mahali popote. Hawajajivuruga mahali popote. Hao wanastahili kutembea pamoja nami, wamevaa mavazi meupe. Angalia vazi lako. Niliwaambia mtu ni vazi. Usikubali kuchafua vazi lako. Acha vazi lako liwe nyeupe. Acha vazi lako ling'ae, ndio uweze kutembea na nani? Na Kristo. Ndio uweze kutembea na Kristo. Ukiishi na vazi safi, utavikwa taji lako kwa ajili ya mavazi yako meupe. Hujakubali kujichanganya na mambo ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema, nami sitalifuta jina lake kutoka katika kitabu cha uhai. Jina lako, kwa sababu ya mavazi yako ambayo ni meupe, kwa sababu ya maisha matakatifu, jina lako litabaki kwa kitabu cha walio hai, cha uhai. Na tena nitamkiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika wake. Huyu ni wangu. Aliye na masikio basi na ayasikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Tuko na masikio, mnasikia. Tubadilike, tushike njia za Mungu. Tusijulikane tu kwamba tu hai ili hali tumekufa, bali tuwe hai na tuwe hai kabisa. Tujulikane tusijulikane, tuwe hai. Ni kuwa hai ni kuwa ndani ya Kristo na kushika mafundisho yake na kufuata yote ambayo anatufundisha. Kwa hivyo tunapoanza huu msimu wa Kwaresma, tujiweke vizuri na tumrudie Mwenyezi Mungu. Yeye ndiyo chanzo cha uhai. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa. Nakushukuru kwa ukweli ambao umetuambia kwamba tunajulikana kama kuwa na uhai Kumbe tumekufa. Na hili ndio linafanyika kabisa. Watu wanatujua kwamba tu hai ila hali tumekufa. Tunakataa maisha ya pretense. Tunakataa maisha ya double living. Tunaomba Mungu ukatubadilishe na tuweze kuishi Ukristo wetu vizuri. Ukatubadilishe na tuweze kufuata neno lako. Ukatubadilishe na kweli tuweze kuwa uhai na uhai kamili. Usikubali Kristo tuwe watu wa kujulikana tu tuko hai ila hali tumekufa. La, tunaomba tuwe hai hata kama ni kujulikana, tujulikane tuko hai na tuwe hai ya ukweli. Maisha ya kujichanganya, maisha ya kuturudisha nyuma, maisha ya kutoonyesha our true picture, true image, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Muujiza mkubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu. Kutana na mahitaji ya watoto wako hawa na Padre Pio na wote ambao wanasikiliza somo, mahitaji yao ya kiroho na kimwili. Waponye magonjwa, waondolee mabaya, wafungulie njia zao na uweke baraka katika mikono zao. Surprise miracles zitendeke kwenyu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee ili kweli tuwe hai na tuwe hai kabisa. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga, mbarikiwe sana.